Nimekutana na mabalozi ambao ni nchi zao ni wanachama wa Bunge la Dunia, yani Inter Parliamentary Union, inajulikana zaidi kama IPU. Na madhumuni ya kukutana nao ilikuwa ni kuwapa taarifa kwamba Tanzania inagombea kiti cha rais wa Bunge la Dunia na mgombea wetu si mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ndio spika wa sasa hivi, lakini pia ndio rais wa group ya Afrika katika hilo Bunge la Dunia. Na kama mnavyofahamu, kutakuwa na uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 10 na yeye ni mgombea. Kwa hiyo katika jitihada zetu za kumnadi lazima tuongee na marafiki zetu, na ndio ilikuwa maana ya kukutana hapa. Na ombi letu limepokelewa vizuri kabisa na wenzetu ambao wanafahamu uwezo wake. Tumeongeza, lakini cha kufurahisha wao wenyewe wameueleza uwezo wa Dr. Tulia kwamba ni kiongozi mahiri, mchapakazi, ametulia, anajua kazi yake. Wameona jinsi ambavyo amekuwa akiliongoza bunge letu, lakini wengine pia wameonesha jinsi ambao wamefanya kazi naye na kumkubali. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutaweza kupata support kutoka kwao, lakini nyinyi waandishi wa habari ni wadau muhimu sana, kwa sababu ili mgombea wetu aweze kufahamika na kukubalika, pia tutawategemea na nyinyi. Kwa hiyo tumewapa taarifa, tumewapa sifa zake na tumewaahidi kwamba tutawapa pia vipeperushi ambavyo na nyinyi muendelee kuvitumia kuchapisha machapisho mbalimbali ya kumwelezea mgombea wetu aweze kueleweka zaidi na aweze kupata sapoti zaidi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu ya kukutana hapa. Mwenzangu hapa Mheshimiwa Elibariki Kingu ameeleza sifa za Mheshimiwa Ackson Tulia, na wakati nikimtambulisha nimezieleza sifa, lakini nimeeleza yale ambayo anategemea kwenda kuyafanya, vision yake ambayo anayo, ambayo anataka kuhakikisha kwanza lile Bunge la Dunia linakuwa na ufanisi mkubwa zaidi, alafu anatarajia kufanya maboresho ili kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinazotokea za kidunia zinaweza kutatuliwa kwa amani na mataifa mbalimbali yanaweza kuishi kwa amani. Hiyo ni vision yake mojawapo, lakini pia na kuleta prosperity, kuleta sijui prosperity inaitwa nini? Ustawi wa dunia wa Afrika, lakini pia ustawi wa dunia. Lakini pia atatumia jukwaa hilo pia kuendelea kuhamasisha wanawake wawe sehemu ya uongozi, lakini wanawake pia waweze kuwa sehemu ya kuyaletea maendeleo mataifa yao. Lakini pia anataka kuhakikisha kwamba kunakuwa na mifumo ambayo itakuwa inawezesha utekelezaji wa maamuzi mbalimbali yanayoamliwa katika bunge hilo la dunia. Mnaweza mkakaa mkaamua, lakini yasitekelezwe. Yeye peke yake atakuwa ni kiongozi, lakini anawategemea wale anaofanya nao kazi. Kwa hiyo wale anaofanya nao kazi ndio watakuwa wanakuja na mambo mbalimbali, wanakaa chini, wanayajadili, lakini yeye kama kiongozi anaonesha mwelekeo wa dunia uwe namna gani na kuhakikisha kwamba yanakuwa yanatekelezwa pia. Lakini pia ni kuboresha, anatarajia kuboresha uhusiano ndani ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu IPU, wajumbe wa IPU ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa misingi hii mtaona kwamba ni faida kubwa sana kwa nchi yetu. Kwanza ni kuitangaza nchi yetu, lakini pia ni kwenda kusimamia ya kidunia, lakini wakati huo huo unasimamia ya taifa lako.